Adam yamemsuta Rais William Ruto kwa kile anachosema ni ukiukaji wa katiba. Makundi hayo yanamtaka rais kuwajibikia vifo vya waliofariki wakati wa maandamano ya kupinga mswada wa fedha pamoja na kutimiza matakwa ya vijana. Rugaival maelezo zaidi.
Hivi kila Mkenya anatafuta nafasi ya kusema kilicho moyoni kuhusiana na maandamano na kizazi cha Gen Z. Wanaharakati hususan kutoka mashirika ya kutetea haki za kibinadamu wamempa wosia Rais William Ruto
To fast-track investigations and initiate prosecutions against individuals who are liable for the unlawful use of excessive force and lethal weapons.
Wanaharakati hao wakizungumza na vyombo vya habari wamehimiza mamlaka huru ya kuchunguza utendakazi wa polisi IPOA kuharakisha upekuzi wao dhidi ya maafisa wa polisi waliotumia nguvu kupita kiasi,
including police officers involved in unlawful killings and facilitating and financing goons and criminal activities during the protests will be held accountable.
Walakini wamepaza sauti kuhusu kukithiri kwa utekaji nyara hata baada ya maandamano hayo kusitishwa, wakihofu kuwa bado taifa la Kenya halijapata uhuru wa kuzungumza.
The economic crisis that triggered the protests over the 2024 finance bill and resulting violations are rooted in a systematic disregard for the 2010 Constitution, which is manifested in the improper use of taxes collected.
Watu wawili wakiripotiwa kutekwa nyara tangu tarehe 1 mwezi huu wa Julai.
The tactics used by President Moi's regime through its security agents to suppress dissent.
Kimbunga cha kukosoa serikali ya Kenya Kwanza kilianza wiki 3 zilizopita, watu 41 wakiripotiwa kuaga dunia, 361 wangali wanauguza majeraha kufuatia maandamano hayo hospitalini.
Their blatant constitutional and human rights violations are rarely met with accountability or meaningful remedies for affected victims.
Huku 674 wakisalia korokoroni wakingoja kufunguliwa mashtaka kufuatia matukio hayo.
Facilitate the presentation of all individuals arrested and detained for unlawful activities to face charges before a court of law within 24 hours as is legally required by our constitution.
Ruga Ival, TV47.